Msaada jamani, njoni mnisaidie. Kama kuna mtu yoyote huku jamani aje kunisaidia. Msaada! Hey, njoni mnisaidie jamani.
Hicho ndicho kilichotokea. Hatukujua kama mama yako alikuwa sio mchawi.
Sasa ilikuwaje mpaka Azumba akawa mchawi?
Kipindi mama yetu alivyofariki, alituacha tupo katika umri wa kutembea. Tulivyokuwa tunalandalanda, mimi na Azumba tukapoteana.
Pole sana mtoto.
Asante.
Na kuhusu hilo jila lako, uling'atwa na nyoka mwenye sumu kali sana. Ila hata hivyo nishakufanyia matibabu. Baada ya masaa 3 ama 4 utakuwa sawa kabisa.
Sawa.
Na hivi unaitwa nani?
Naitwa Abasi.
Nilikukuta kule mazingira ya maporini. Abasi, ulikuwa unatafuta nini? Alafu kama unavyojua ule msitu unatisha sana.
Naishi maporini. Nilikuwa naishi na ndugu yangu. Wakati nilivyoenda kutafuta chakula ndipo nilipong'atwa na nyoka.
Sawa. Na huyo ndugu yako yuko wapi?
Yupo maporini na sijui yupo katika mazingira gani sasa. Anaitwa Azumba.
Azumba. Sawa basi. Kwa kuwa ndugu yako ulimwacha maporini, basi wewe pumzika. Ngoja mimi nikamwangalie huko msituni.
Sawa.
Azumba.
Azumba! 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 Azumba!
Kama
Marhaba. Wewe ndo unaitwa Azumba?
Ndiyo.
Sawa, nifate. Azumba, ile ndo hali aliyokuwa nayo ndugu yako.
Nashukuru kwa kumsaidia mdogo wangu. Mungu atakulipa.
Sawa Azumba. Azumba, kwanza nikupe pole au niwape pole. Poleni sana kwa aliyokuta. Na kitu chingine, binafsi yangu namjua sana mama yako vizuri tu. Hivyo basi, hata kilichotokea hapa katika hichi kijiji mpaka mamako anamfikia umauti, wanakijiji hapa ndio waliosababisha.
Wanakijiji?
Ndiyo Azumba.
Sipo tayari kwa hili. Mtu wowote alihusika na kifo cha mama yangu lazima nilipize kisasi.
Sawa Azumba, lakini huwezi ukalipiza kisasi ukiwa huna nguvu zozote zile. Kama unahitaji kulipiza kisasi, ni lazima uwe mchawi.
Nipo tayari kivyovyote vile.
Je, uko tayari kuwa mchawi?
Nipo tayari kivyovyote vile.
Sawa basi, kuanzia leo utaitwa Azumba mtoto mchawi.
Sawa.
Sawa, twende kilingeni.
Sawa.
Ndo chanzo cha Azumba kuvaa roho ya kichawi kutoka kwa Kipalala. Hivyo basi, wakati wanayofanya hayo, mimi nilikuwa naumwa na majeraha ya kung'atwa na nyoka tulivyokuwaga msituni. Mpaka sasa Kipalala na Azumba wana mpango wa kumwaga damu kijiji kizima, na huo mpango unaanza wiki ijayo. Inabidi ili swala tulidhibiti kwa haraka.
Sasa tutadhibiti vipi ili tunusuru kijiji chetu?
Mimi sina nguvu zozote, ila mkitaka tukinusuru kijiji na tumkomboe Azumba, inabidi tumwangamize Kipalala. Japo sio kazi rahisi na damu zitamwagika.
Sasa tunafanyaje?
Jinsi ya kumuondosha huyo Kipalala.
Hilo swala niachiani mimi.